Wanakuambia wewe mwenyewe jitathmini una gharama shilingi ngapi.
Wewe mwenyewe jitathmini.
Wakati mimi nimewaambia mimi bilioni 100 mimi sizijui.
Wewe usijui.
Sijawahi kuziona.
Ehe.
Mimi nazisikia tu bwana, tena kwenye bajeti ya nchi hiyo.
Ehe.
Bilioni, bilioni, trilioni basi.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo tuseme wanachama wa Yanga wao ndo wana haki zaidi kuliko mtu yoyote kwenye klabu.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu ukienda kuangalia pale
Sio kwa sababu wewe unapewa bahasha ushakuwa chawa, na hata uchawa unatakiwa uendane na umri wako, uje tathmini na umri.
Ndio.
Ushanielewa? Wewe unakuwaje chawa mzeeni? Una miaka ya uzee kabisa, mindevu inatoka mvi, unapiga piga kelele. Ongea kitu ambacho kipo. Mpira mchezo wa wazi. Mimi sikatai kama Yanga ana thamani ya bilioni 100. Mimi sikatai.
Mhm.
Ushansoma?
Ndio.
Lakini kitu ambacho nachokipinga mimi, umeona?
Ndio.
Sijaona chanzo kikubwa cha Yanga kinachoingiza mapato makubwa kwa mwaka
Mhm.
mimi lile lile la kwangu,
kufika hata bilioni 5. Ukiacha
Mhm.
kuna baadhi ya viongozi kwenye hizi taasisi ndio wanaleta huu mkanganyiko.
Ndio.
Brother, Yanga walikuwa wana nafasi ya kufanya tathmini watu wote wakajua.
Mhm. Mhm.
Wenyewe wanasema evaluation, si ndio?
Ndio.
Tukajua, lakini watu haya mambo yanagusa jamii nzima, alafu wao wanafanya kwa siri.
Mhm.
Unaona vizuri?
Mhm.
Ni mambo ya jamii nzima, ikimaanisha wanachama.
Mhm.
Lakini wao wanachukuana watu wachache, wanakuja kutupa hesabu, jamani klabu yetu ina thamani.
Ndio. Eneo ya Posta, kaburi moja, nipo na watani wa jadi. Upande wa Simba yuko Miraji mara moja na yupo Dosa wa Yanga, Dosa Traore. Kikubwa tunakuja kujadili thamani ya Yanga milioni 100, B20 iko vipi? Tuone hoja zao leo wanajitetea vipi. Itaanza na upande ambao tayari wao ni mabingwa mfululizo, tunawapa nafasi sasa. Tuone anajitetea vipi na ana kitu gani ambacho wanakiona kwenye thamani ya klabu ya bilioni 100. Dosa, mambo vipi?
Mambo poa, namshukuru Mungu, niko vizuri, niko safi kabisa.
Fresh. Mhm.
Jumanne leo tarehe 9, tuna siku tatu kuelekea siku ya mwananchi.
Jumanne kwa. Tarehe 9.
Tarehe 12.
Siku tatu.
Bipo. Ahadi yangu mimi ile ile.
Ahadi yako kwamba
Ile ile. Kama Yanga tukijaza uwanja mimi nahama.
kama
Yanga tukijaza uwanja mimi nahama.
unahama bwana mara moja, mambo vipi?
Hey.
kama kana makochai.
Kwema kabisa. Mulu, umemsikia?
Alhamdulillah, kwema, full full full. Nimemsikia mwanangu Traore.
Wewe leo umetulia, leo ushajua uko full.
Nimemsikia mwanangu Traore mwanaharakati. Unajua, subiri nikwambie kitu kimoja.
Mhm.
Unaweza ukamtafsiri vibaya Dosa, lakini ukitulia utamuelewa Dosa.
Ndio. Ndio.
Ukiwa na miemko huwezi ukamuelewa Dosa, lakini tulia utamuelewa Dosa.
Mhm. Ukitulia?
Utamuelewa Dosa.
Mhm.
Dosa ni Yanga.
Ndio. Dosa ni Yanga.
Mimi ni Muislamu.
Aha. Ni mwenyewe simuelewi.
Mimi niekee msaafu ni ape kama Dosa sio Yanga, mimi nashika. Mimi namjua Dosa.
Mimi simuelewi unajua.
Mimi namjua Dosa. Dosa ni Yanga.
Aha. Dosa ni Yanga.
Ana mazuri yake, umeona, na ana madhaifu yake.
Mhm. Mhm.
Lakini anapoongelea mpira mazuri yake ni mengi.
Okay.
Mengi.
Akianza kuizungumzia mpira.
Ila shida hivi vilabu viwili. Ushanielewa?
Aha.
Ukweli mmoja utatafsiriwa kwenye mabaya 100.
Ndio.
Ukweli huu utatafsiriwa kwenye mabaya 100.
Mmoja. Ndio.
Baada ya mechi kuisha ya tarehe 12 utamuelewa Dosa.
Aha. Ndio. Baada ya mechi tarehe 12 wiki ya mwananchi hiyo.
Kuisha siku ya mwananchi kuisha, utamuelewa Dosa.
Okay. Mhm.
Nini alikuwa anachomaanisha.
Mhm.
Nishamuelewa nini anachokimaanisha.
Ushamuelewa?
Nishamuelewa nini anachokimaanisha. Na hata hilo swali kama yeye atashindwa kujibu, mimi nitamjibia.
Aha. Bwana.
Sio leo, baada ya tamasha mimi nitamjibia.
Aha. Bwana Dosa, mimi sijakuelewa kabisa. Umeshaelewa? Nataka uweke sawa sasa. Thamani ya klabu bilioni 100 kwako wewe iko vipi? Mara nyingi wanaokuona kama ni mtu wa kupinga sana. Je, unakubaliana na kile kitu ambacho wamekubaliana wanachama waliokuwepo mule ndani?
Mashabiki wa Yanga tuko wengi.
Mhm.
Wanachama wa Yanga tuko wengi sana.
Mhm. Na ile mwanachama.
Na mimi ni mwanachama.
Okay, kadi unayo.
Kadi ipo na tawi lipo, na uwezi kupata kadi mpaka upate usajili kutoka makao makuu.
Mhm.
Kwa makao makuu imeamini kwamba mimi nastahili kuwa mwanachama.
Ndio.
Ila kuna watu pembeni wanataka kutoa taharuki kwa watu kwamba yule hana sifa hiyo. Hiyo sio pointi ya msingi. Pointi ya msingi, kwa nini wao kila kitu wanaona mimi ni mkosoaji? Brother, hatuwezi tukawa sawa na hatuwezi tukalingana kwenye maana ya kutafsiri jambo. Mfano mzuri, ishu imekuja shilingi bilioni 100 thamani ya klabu. Ndani ya ukumbi walikuwa wanachama zaidi ya 4,000.
Ndio.
Wanachama walipaswa kuuliza thamani ya klabu. Sawa, viongozi wametuambia shilingi bilioni 100. Bilioni 100 hii tupeni mchanganyuo. Bilioni 100 wanachama wana ngapi? Si ndio?
Ndio.
Mwekezaji kama tunaye wana ngapi? Lakini bilioni 100 uongozi ungetuambia pale pale. Bilioni 100 ni kwa muda wa miaka mingapi? Si unaona vizuri?
Ndio.
Mfano mzuri. Wakati Simba anazungumza jambo lao la bilioni 20, Simba miaka 7 hiyo. Sasa hivi uweze ukaikuta Simba tena yenye thamani ya shilingi bilioni 200, bilioni 20. Sasa hivi inawezekana ikawa Simba imedouble price zaidi ya mara 4, mara 5. Lakini mashabiki, wanachama wanaamini kupiga makofi ndo njia pekee ya kukubaliana jambo. Walikuwa wana kazi ya ziada kumuuliza kiongozi.
Ndio.
Kuna mambo mengi yanafanyika. Mbona vizuri? Unapotuambia klabu ina value ya shilingi bilioni 100, tueleze tunaipata vipi? Tueleze inatokana na nini? Mnaona bipo?
Ndio.
Lakini wanachama walikaa kimya. Mfano mzuri, mimi kama ningekuwepo ile siku kwenye ule mkutano, ningeuliza kwa uwazi kabisa, Mheshimiwa Rais wa klabu, tunakuona mara kwa mara unasafiri kwenda nje ya nchi.
Ndio.
Umeona vizuri?
Ndio.
Jana tumekuona Brazil, juzi ulikuwa Paris, ukawa nani Uingereza, ukawa Amerika. Alafu klabu taasisi inakuposti. Tungeambiwa hizi gharama ni nani anatoa. Bipo, unaona vizuri? Lakini watu wamekaa kimya, hawakuuliza.
Ndio.
Bilioni 20 klabu. Bilioni 20 klabu. Tunakosa hata school bus. Bilioni 20 klabu tunakosa hata dispensary, ambapo shabiki mfano Kizinga kiumwa na jino, mwanachama yule ilikuwa lazima aende akatibiwa kupitia nini?
Ndio.
Klabu.
Bilioni 100 hizo.
Unaona vizuri? Lakini sasa watu ukiwakumbusha na majukumu wanakuona wewe ni mzaliti. Wanakuambia wewe mwenyewe jitathmini una gharama shilingi ngapi?
Wewe mwenyewe jitathmini.
Wakati mimi nimewaambia mimi bilioni 100 mimi sizijui.
Wewe usijui.
Sijawahi kuziona. Mimi nazisikia tu bwana, tena kwenye bajeti ya nchi hiyo. Bilioni, bilioni, trilioni basi. Kwa hiyo tuseme wanachama wa Yanga wao ndo wana haki zaidi kuliko mtu yoyote kwenye klabu. Kwa sababu ukienda kuangalia pale mwanachama yupo kwenye gawio la 51, mwekezaji anasimama 59. Tusio kwamba kila kitu tunachoambiwa na viongozi tu tunapiga makofi. Kwa hiyo wanachama tuwakumbushe wajibu wao wa msingi wa kujua shilingi bilioni 1. Je, kwa muda gani?
Okay.
Je, ni nyingi ama kidogo? Si unaona vizuri vipi? Mambo ni mengi. Kwa kuwa muda bado upo, tutaendelea kuyatafakari, tutaendelea kuyasema day by day.
Bwana Miraji, mara moja. Umewasikia watani wako, thamani ya klabu ni bilioni 100.
Ndio.
Watu wanasema da, hii bilioni 100 hii iko vipi? Ina mgawagawa vipi? Mbona tuelewi?
Unajua Bipo, mimi nimemsikia Dosa hapo. Dosa kaongea vizuri sana na kaongea kwa umakini sana.
Ndio.
Ushanielewa? Vipo vitu vingi sana vya kuuliza kuhusu bilioni 1.
Ndio.
Na kuna majibu mengi sana tunatakiwa tupewe kuhusu bilioni 1.
Ndio.
Unajua hawa wachambuzi wetu hawa tunawafikiria vibaya kwa sababu taarifa wanafikisha vibaya. Mtu katoka kwenye mkutano tu bila hata kujitathmini, Anaomba maiki ya Bipo, anaenda kuongea vitu ambavyo wala vina maana.
Ndio.
National Ahli unavyosikia ile bilioni sio 89, brother, sio umiliki mzima wa National Ahli, ni kieneo kidogo chenye ile thamani. Na kieneo gani? Ni kieneo ambacho cha squad. Maana yake nazungumzia kuna mshahara wa madereva wa mwaka mzima ipo katika ile bilioni 89.
Ndio.
Kuna mshahara wa mkatanyasi za uwanjani ipo kwenye wa mwaka mzima ipo katika ile 89. Mfua jezi, mtunza vifaa, benchi la ufundi, si unanielewa? Sajili za wachezaji, mishahara ya wachezaji, wapishi, zile misafara, sijui zile pre-season, ndio ile thamani yao ya mwaka mzima. Ikitokea emergency wanakwambia baada ya mwaka tuliweka bajeti hii lakini ilizidi hii kwa kitu fulani. Sasa sisi wachambuzi wetu wanakwambia Yanga kamzidi mpaka National Ahli. Kamzidi kwenye engo gani? Kumbe ukija kuangalia Yanga hiyo bilioni 100 ni thamani ya vitu vyote anavyomiliki.
Ndio.
National Ahli ni kieneo kidogo, ndio hiyo thamani ya bilioni 80. Mimi nilistuka sana kusikia squad ya Yanga, benchi la ufundi, wanachama wa Yanga wanamzidi National Ahli kwa thamani. Ah! Hii! Jamani, tumefika huku.
Ndio.
Sijui unanielewa. Kumbe hii bilioni 100 miliki yote ya Yanga, kwa sababu hela ya dosa kwa mwaka tumeambiwa bilioni 1, si ndio mwanachama?
Ndio.
National Ahli kwa mwaka wanachama wanaingiza bilioni 39.
Bilioni 30.
Bilioni 39. Takriban miaka miwili walikuwa wanaingiza bilioni 15. Bilioni 15 miaka miwili iliyopita. Unakizungumzia msimu ulioisha na msimu unaoanza, National Ahli bajeti yao kwa wanachama wanaingiza bilioni 39. Maana yake kila mwaka wanaongezeka. Sasa 39 na bilioni 1. Hata ukipiga watu 600,000 na watu 100,000. Sijui unanielewa? Kwa hiyo maana yake hawa 100,000 kwa mwaka sasa wanaingiza bilioni 1, wakiwa 600,000 maana yake sasa wataingiza bilioni 6. Sasa wale 600,000 wanaingiza bilioni 39. Hata kwa idadi ya mwaka tufike ile idadi ya thamani ya wanachama wao, hatufiki kwa kiasi.
Ndio.
Ushanielewa? Kwa hiyo wachambuzi wetu hao wana kazi kubwa sana kutuelewesha. Sio kwa sababu wewe unapewa bahasha ushakuwa chawa, na hata uchawa unatakiwa uendane na umri wako, uje tathmini na umri.
Ndio.
Ushanielewa? Wewe unakuwaje chawa mzeeni? Una miaka ya uzee kabisa, mindevu inatoka mvi, unapiga piga kelele. Ongea kitu ambacho kipo. Mpira mchezo wa wazi. Mimi sikatai kama Yanga ana thamani ya bilioni 100. Mimi sikatai. Ushansoma?
Ndio.
Lakini kitu ambacho nachokipinga mimi, umeona? Sijaona chanzo kikubwa cha Yanga kinachoingiza mapato makubwa kwa mwaka kufika hata bilioni 5, ukiacha wadhamini. Yaani nazungumzia mdhamini sikatoka, tuishi kwenye jezi. Maanake kila mwaka lazima zitoke. Twende kwenye mauzo, twende kwa wanachama. Sijui unanielewa? Hivyo ndio vitu vikubwa National Ahli anaotegemea. Ukiacha ile hela ambao ya mabosi wao wanatoa mfukoni, lakini wana msingi mkubwa sana kwenye upande wa wanachama na upande wa uuzaji vifaa vyao. Sisi hatuwafikii. Sijui unanielewa? Rekodi hiyo ndio mwaka huu Simba kaenda kuvunja. Lakini Simba kwenda kuvunja hakufikia ile thamani ya jezi moja, kafikia idadi ya watu. Kama wale 500,000, Simba milioni 1. Lakini wale 500,000 jezi yao moja wanauza milioni 200, wanauza 270,000. Sisi huku tunauza 45,000. Kwa hiyo Simba kafikia kwenye idadi ya watu, sio idadi ya kiasi.
Okay.
Simba si milioni 1, National Ahli labda 500,000, lakini National Ahli wanauza 270,000. Simba wanauza 45,000.
Ndio.
Umenielewa? Sasa hawa 500,000 bado wanakuzidi ukienda kwenye namba hii 500,000, wewe si milioni 1, hii 500,000 walionunua jezi watu 500,000 kwa 270,000, na hao milioni 1 walionunua jezi kwa 45,000, 270,000 ukienda kupiga mahesabu ni nyingi. Wanacho kitu ambacho cha kujivunia ukiacha wadhamini. Lakini sisi ukiwatoa wadhamini, twende kwenye kitu cha kujivunia. Wanataka kuniambia ile Yanga inaweza ikaendeshwa kwa bilioni 1 ya wanachama kwa msimu?
Wewe unajua mapato ya jezi ya Yanga bei gani wanaingiza?
Sijasikia.
Eh?
Sijasikia. Au umesikia?
Hiko ndo kitu ambacho mimi umeona nachokibisha. Kama Yanga ina thamani ya bilioni 100 full package, lakini ukitoa vyanzo ambavyo klabu wanapata mapato, Yanga hawana thamani ya bilioni 100.
Yanga hawana
thamani ya bilioni 100.
Thamani yao ni kubwa, ipungue, Ni ndogo sana.
Ni ndogo. Lakini kwa vitu ambavyo wanavyomiliki siwezi kukataa, kwa sababu mimi hata nyumba yangu ukisema ile nyumba ina thamani ya milioni 100, mimi nakwambia nyumba yangu inauza milioni 300. Sasa utanibishia nini? Lakini ukija kupiga tathmini unaona hapana, haina thamani ya milioni 300. Hiyo tathmini yako. Lakini mimi ninayouza naosema ngapi? 300. Wewe tathmini yako unasema ni 100. Ushanielewa? Maana yake tathmini ndo tunakuja kama kwenye vyanzo. Yanga akasema na thamani ya bilioni 100 full package. Hatukatai, sikasema. Lakini mimi nikienda kwenye vile vyanzo ambavyo ukimtoa mdhamini, labda umtoe SportPesa, umtoe GSM, sijui umtoe nani, maanake tunabaki na wanachama. Ushasoma, tunabaki na mauzo ya jezi, tunabaki na mauzo ya viwanjani. Yanga haina thamani ya bilioni 100.
Yanga haina thamani
ya bilioni 100 ukienda kwenye hivyo vyanzo haina thamani ya bilioni 100. Kwa sababu ukiangalia kwenye mapato ya mwaka, watu wanaokwenda uwanjani ile mapato wanaopata Yanga hawafiki bilioni 3. Ushanielewa?
Ndio.
Unaiendeshaje Yanga ya Mzize, Yanga ya Pacome, mshahara unalipa nini? Umeona eh? Nenda kwa wanachama wanaingiza bilioni 1. Mauzo ya jezi hatujui Yanga anaingiza bei gani kutoka kwa GSM. Ushanielewa? Sasa hiyo bilioni 100 tunapata wapi kwenye vyanzo? Lakini ukienda kwenye tathmini, ukiniambia jengo langu kwa sababu ni chako, bei utapanga mwenyewe. Ushasoma? Mimi sikatai. Ukiniambia basi langu nauza, bei unapanga mwenyewe, mimi sikatai. Kiwanja changu cha Kigamboni nauza kiasi fulani, bei unapanga mwenyewe, sikatai. Lakini mimi nazungumzia vyanzo. Vyanzo ambavyo National Ahly ndio vitu ambavyo wanavyojilingia. National Ahly ana mwanachama VVIP kwa mwaka analipa milioni 40.
Ndio.
Mwanachama huyu Sasa piga mahesabu, anao zaidi ya 200.
mmoja.
Anao zaidi Na hao hai na wanalipa hiyo hela.
ya 200.
VVIP analipa milioni 40 kwa mwaka.
Ndio.
National Ahly mwanachama huyo anayo. Umeona hivyo vyanzo? Jezi yake moja anauza takriban 270,000 na anauza jezi 500. Maana yake ukija kupiga toto unamkuta National Ahly kwa mwaka anaingiza bilioni 39 kupitia vyanzo vyake. Acha mdhamini, sio mdhamini, vyanzo vyake ni hata kama mdhamini anaondoka, wanao uwezo mchezaji kumsajili kwa bilioni 2. Wanao uwezo huo. Kwa hiyo mimi sizungumzii thamani ya SportPesa, sizungumzii sijui thamani ya Taifa Gesi, sizungumzii thamani ya GSM. Nazungumzia vyanzo vya Yanga. Ukiwaondoa wadhamini havina thamani ya bilioni 100.
Ndio.
Unanielewa?
Nimekuelewa.
Lakini ukiniambia full package, sijui kiwanja, sijui nini, sijui nini, wewe si ndio unauza, mimi nakukatalia nini?
Ndio.
Nyumba yangu nauza milioni 300. Wewe umepiga tathmini milioni 100. Sasa utanipangia mimi mwenye mali yangu. Mimi kofia nimenunua 12,000 Kariakoo. Lakini leo hii nikikwambia nauza 300,000, si ndio? Wewe utakataa kwa tathmini yako. Kama kitambaa hiki, matilio haya mara moja hapana, labda nikupe 7,000. Lakini mimi nataka 300,000 hata kama nimenunua 12,000. Si changu. Lakini tathmini yako inakataa 300,000. Ndio kama mimi. Tathmini ya vyanzo ukiondoa wadhamini, nakataa Yanga ina thamani ya bilioni 100.
Bwana Dosa, umemsikia mara moja.
Nimemsikia. Amezungumza vizuri sana.
Vyanzo
Na hii yote inaletwa na baadhi ya viongozi wa hivi vilabu.
Tuanze kwanza kwa hoja yake ile ya msingi. Wewe mwanachama unachangia 24,000, si ndio? Ina maana kwa mwaka 24,000.
Kwa mwaka.
24,000 wanachama kwa akipiga mara 91,000 ndio inakuja bilioni 1, si ndio? Kwa uendeshaji namna wachezaji wenu walivyo, na thamani ya klabu ilivyotajwa, unataka kusema nini? Na kiwanja hamna, na jezi hatujawahi kuona bajeti yake iko vipi?
Ndio maana nikasema shida hii
Namkatisha Dosa. Namkatisha Dosa.
Usipige tathmini ya kiwanja. Kuna timu kubwa sana duniani hapa havina viwanja.
Ndio.
Lakini vyanzo vyao ni mabilioni ya pesa, ni matilioni ya pesa. Kwa hiyo kwenye chanzo vya Yanga usiende kwenye tathmini ya kiwanja. Huko tathmini ya kiwanja utawapiga pakubwa. Yaani huko ndo utawaonea kabisa. Piga tathmini.
Kwenye jezi.
Umeona? Kwenye jezi na mapato. Umeona? Ya mitandao ya kijamii na mapato ya kadi ya Dosa. Afu angalia hayo mapato kwa mwaka. Je, Yanga ina thamani kupitia hayo mapato bilioni 100? Kwenye kiwanja mzee wangu huko Simba na Yanga tutaibika huko. Huko tuache.
Tuache.
Simba na Yanga. Huo msiba huo utakupo wetu sote. Leo msiba wa Dosa.
Dosa kadi yako na vyanzo vyenu vya mapato. Kiachana na uwanja tuliache ili mpaka watimize. Unasemaje?
Mimi lile lile la kwangu. Kuna baadhi ya viongozi kwenye hizi taasisi ndio wanaleta huu mkanganyiko.
Ndio.
Brother, Yanga walikuwa wana nafasi ya kufanya tathmini watu wote wakajua. Wenyewe wanasema evaluation, si ndio?
Ndio.
Tukajua, lakini watu haya mambo yanagusa jamii nzima, alafu wao wanafanya kwa siri. Unaona vizuri? Ni mambo ya jamii nzima, ikimaanisha wanachama. Lakini wao wanachukuana watu wachache, wanakuja kutupa hesabu, jamani, klabu yetu ina thamani ya shilingi bilioni 100.
Ndio.
Sisi wanachama tunakubali kutokana viongozi wanalofanya watu tunapenda. Mfano, shabiki analotaka ni kuona timu inapata mafanikio.
Ndio.
Na mafanikio alhamdulillah, Engineer Hersi amepambana. Klabu imechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Ingawa sio kitu kigeni hiki.
Ndio.
Maana kuna baadhi ya watu wanasema haijawahi kutokea. Lakini haya mambo tushai kuyafanya huko nyuma.
Ndio.
Ila tunafurahi, tunaheshimu kwa mabadiliko baadhi ambayo Engineer Hersi ametuletea ndani ya klabu. Lakini wao kama viongozi wanapaswa kutufanyia evaluation, kila mtu akajua. Tenda inapotangazwa watu weke wazi. Haya mambo tutafika.
Ndio.
Lipo mambo tukiyafanya kwa siri, kila siku kina Dosa wataonekana ni wakosoaji.
Ndio. Mambo tukiyafanya kwa siri.
Kila siku kina Dosa wataonekana ni wakosoaji na wanachuki na klabu. Na wanachuki na baadhi ya viongozi. Wengine wanakwenda mbali wanasema yule ni Simba tunamjua. Lakini brother, always nakwambia Yanga is my team. Na iko kwenye moyo. Na tunasema kwa kuijenga, tunaamini kesho Hersi hatakuwepo. Atatuachaje? Sisi tunatamani na tunamwombea Mungu siku akiondoka Hersi, klabu yetu imejipambanua sasa, ndo tunajifikirisha kwamba sisi tunashindana na Al Ahly. Sio leo.
Ndio.
Bilioni 100 klabu haina uwanja. Bilioni 100 klabu basi inapewa bure. Ushawahi kusikia bajeti ya kwamba tumenunua basi?
Hapana, na haijatajwa. Labda nyinyi mnaambiwa kwa siri wanachama, mna magrupu yenu. Au
Kwamba tumenunua basi kiasi kadhaa?
mnaambiwa.
Wewe bipo.
Vitu vingine vya ndani.
Bipo. Umemwona mwenye timu yake? Mwenye timu yake anaenda kupiga sasa hapa ndani.
Nimemuona.
Shasoma eh? Huyo yeye kaenda kugusia basi vitu vya ndani, kagusia kiwanja. Msiba wetu sote wa Simba na Yanga. Alafu subiri nikwambie kitu kimoja. Swala la kiwanja sio issue kwa Simba na Yanga.
Sio issue.
Shanaelewa? Sio issue kwa Simba na Yanga. Umeuona ule uwanja KMC tunaogombania ule Simba na Yanga.
Ndio.
Ule bajeti yake ukienda kuuliza hata bilioni 15 sidhani kama imefika.
Kuna mtu wa ndani kabisa kanaambia uwanja KMC ni halmashauri umetumia shilingi bilioni 7.
Umeona? Si unanielewa?
Wazee wa ndani.
Na ni mtumishi wa umma.
Wakati hiyo bilioni 7 ndio hela ambayo anaweka Jayrutty kwa mwaka. Ndio hela anaweka Jayrutty kwa mwaka.
Jayrutty. Kwa mnataka kusema kuna
Kwani sisi tunashindwa kujenga kiwanja kama kile cha KMC cha kuchezea mechi Bunju? Wewe kama unaipenda Simba, kama unaenda Kigoma, unaenda Mwanza, unaenda kujaza, unasafiri zaidi siku tatu, utashindwa kwenda Bunju na siku hiyo unarudi Chamazi? Hivyo Bunju tukiwa na kiwanja cha watu 7,000, cha watu cha 8,000, mzee wangu, hizi mechi za Kagera Sugar cha Mtibwa, mzee wangu, tunaenda kuchezea wapi?
Inawezekana.
Kwani KMC ule watu wangapi? KMC watu wangapi?
10 ule na 10 kama 10 7,000
10,000 ule? Sidhani kama 10,000 unafika ule. Sidhani, sina uhakika. Lakini 10,000 ule haufiki ule.
Haufiki eh?
Haufiki, lakini tunakigombania.
Kwa hiyo nataka kusema kuna upigaji.
Katika michezo yetu ya nyumbani, katika michezo yetu ya nyumbani ile 15, ni michezo miwili tu ndo hatujacheza KMC.
Ndio.
Michezo hii miwili ndo hatujacheza KMC. Michezo 13 tumecheza pale. Mchezo na Azam, mchezo na Yanga ndo hatujacheza KMC. Maana yake tunao uwezo michezo kama ile tukachezea Bunju. Hela ambayo Jayrutty anatulipa mwaka ndo kiwanja cha KMC.
Ndio.
Tunakosaje? Alafu timu ina miaka 89, timu ina miaka 90.
90 ya kwetu.
Tunapewa viwanja na serikali Kigamboni, tunapewa viwanja na serikali Bunju. Hata kama wewe umeenda umelipa, lakini kiasi ambacho unacholipa kutokana na brand yako tofauti na kiasi ambacho ataenda kulipa Dosa kama kile kiwanja anakitaka.
Ndio.
Wewe utapata flavor kubwa kwa sababu ya brand yako. Ushanielewa eh?
Ndio.
Huyo mtu ambaye anakufanyia flavor ni mshabiki wa hizo timu. Sehemu ambayo unatakiwa ulipe milioni 12, wewe utalipa milioni 6. Ushanielewa? Serikali inatupatia viwanja, lakini tunaenda kugombania kiwanja cha KMC.
Ndio.
Swala la kiwanja huko ni mbali. Ndio maana ukienda kwenye vyanzo vyetu, ndio maana tunabisha. Umeona? Tunabisha, vyanzo vinakataa kama hizi timu.